Msimsikize Kalonzo. Tena Kalonzo hana adabu kabisa. Ameambia watu huko ati msimsikize Joho. Joho amefanya mmekuwa maskini. Wewe umekuwa naibu wa rais na mawaziri kwa miaka mingi, Wakamba bado ni maskini. How do you compare yourself to people like us ambao tunaanza sasa? Can you compare me to Kalonzo? Si Kalonzo amekuwa miaka nenda miaka, Wakamba ni matajiri. Sasa wewe wajaje hapa uambia watu, oh, msimfuate Gideon amewafanya Mungu. Wewe una sura gani? Gideon amewafanya Mungu maskini. Wewe una sura gani? Mpaka leo Wakamba wana struggle na maji, hata barabara. Stadium ya kwanza katika maeneo ya Wakamba, stadium ya kwanza imejengwa juzi na William Ruto. You should be ashamed of yourself that you have the audacity kusimama na kuambia watu, oh, msiwafuate watu. Mimi mfuate Kalonzo nyinyi vipi? Vipi mfuate Kalonzo nyinyi? Au mfuate Riggy G? Alipokuwa naibu wa rais alikuja hapa, aliwasaidia, aliwatetea, aliwakumbuka. Mtakumbuka vipi sahihi? Tena aje sahihi akwambie, oh, sijui nini.
Leo nasema hapa nilipofika ni mchango mkubwa wa marehemu Raila Amolo Odinga. I tell you, amenisaidia. Nimetoka from nowhere. Mimi nimekuja nikiingia mkutano alikuwa anaambia wewe kijana kaa nje, lakini aliniona. Akanishika mkono, akanisaidia. Akanijenga nikawa mjumbe. Nilienda kumwambia sasa baba mimi nataka kuwa governor, akasema lakini utaweza? Nikamwambia wewe ukija ukinisaidia nitaweza. Akaja akanisaidia nikawa governor. Sasa mimi ni waziri pia kwa mkono wa Raila Amolo Odinga. Si amuoni kama tumejifunza mengi from the best of the best. Kuna mtu anajua siasa hii Kenya kuliko baba jamani? You know? Na it is obvious. Hata akiwa upinzani bado yuko serikali. It teaches you, yuaelewa mambo yanavyopelekwa. Sivyo? So nimekuja kuwasihi kwa heshima kubwa. Musitoke tu kumpigia kura Harry Kombe peke yake. Mutoke mumpigie na mutoe wengine wampigie kura. Alama yake ni nini? Alama yake ni nini? Alama yake ni chungwa. Ukifika hapo naimba tu esungwa. Esungwa. Mungu awabariki, asanteni sana.